Oscar mimi ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu kabisa. Ukiacha kazi, muda mwingi tuko pamoja kitaa, mishe za hapa na pale. So as a team leader, anapoondoka mtu mmoja tutafanya substitute. Kwa hiyo ukishafanya substitute, unaangalia unaona uliomweka anafaa. Kwa hiyo yeye kuondoka as a team tumesikitika, cause alikuwa a very good team player, na toka tunaanzisha jioni ya leo tulikuwa pamoja kushauriana, kukuza kipindi. Kwa hiyo kama mfanyakazi mwenzangu, kama mshikaji wangu, kama sehemu ya timu, tuliathirika that brotherhood and sisterhood thing ya kufanya kazi pamoja. Lakini tukuja kikazi, ukishapata mtu mwingine ambaye anaweza kufanya, mnasonga mbele. Kwa hiyo timu kwa hapa ninapozungumza ipo imara. Yes. Jioni leo unasikiliza?
Eh, nasikiliza.
Usio unauliza maswali afu kipindi chenyewe usikilize. Nikuulize maswali? Eh?
Nasikiliza sio mara kwa mara kwa sababu ya busy na mimi na kazi yangu pia.
Okay. So baada ya kufanya hiyo substitute tuko vizuri. Kuna pesa na kuna uweledi katika ufanyaji kazi. Mimi binafsi kama mimi siwezi kuongelea ndio au hapana, kwa sababu wazungu wanasema never say never. So anything can happen. Sio, umenielewa? Anything can happen. Kwa sababu nilitoka sehemu nyingine nikaja EFM, so naweza nikaenda sehemu nyingine pia. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na sio lazima iwe huko mlipopataja. Labda Morogoro huko kuna redio mpya imefunguliwa. Sio, umeelewa? Yeah, yani anywhere. Mimi nilipoondoka Clouds ilibaki na watangazaji wangapi? Ukiniacha mimi. Wangapi? A lot. Hapa watangazaji wanaozungumziwa ni wangapi? 1, 2, 3, 4, hata watano sijui kama wamefika. Nyuma wanabaki wangapi? Media ziko ngapi? So vijana wanatakiwa kufanyaje? Kujiongeza. Movement za watangazaji wakubwa wachache, tena si watano, haizuii kijana yoyote ambaye ana uwezo, ana ubunifu exposed tena katika ulimwengu ambao tuliopo sasa hivi, hata bila radio, bila television, we mwenyewe unaweza ukatoka. Mimi nakutanaga na vijana sana, nawaambia wakati tuliopo wa technology, wa media ambazo zipo hizo za online kibao, unatarajia kutokea EFM unless bado unaishi analog. Kwa hiyo nafikiri mindset inahisi mtangazaji ni kitenge hando osi. Kipindi chetu sisi cha michezo kina watangazaji zaidi ya 7. Ukisikiliza pale wengi wamejaa pale. Sasa ukija pale mchana kuna watangazaji sio 7. Ukishuka chini 7, yani pale tu watangazaji wako kama sio 30 na. Kwa hiyo najaribu kujibu katika namna ambayo watu wachache wawili, watatu, wanne wasihisi kwamba industry haina watangazaji wengi wapya, unless mnataka maarufu au mnaowazungumzia ni legends. Ukimwongelea Kitenge yuko media miaka mingapi? 20s. Mimi binafsi na miaka 18. Sio, umenielewa? Na wengine 20. Tunaongelea watu ambao kwenye miaka ya 20 wamekaa media miaka mingi sana. Lakini mkiacha kufocus kwenye hao watu watatu wanne, rudi chini, hamna watangazaji. Wapo. So the movement inasaidia watangazaji kukua, especially kimaslahi. Yaani labda tuongelee swala la maslahi, lakini vipaji vipya vipo, watu wapya wapo. I think you have to be extraordinary wewe binafsi ili uweze kutoka na kukua.